Yes, bwana, zilikuwapo story kipindi kirefu kilichopita kwamba Diamond Platnumz ni kama tayari ameweza kuachana na Tanasha Donna, na kulikuwepo tu na zile kwamba tunaona kama ni vitu vinajionesha kwamba tayari hawa watu wameachana, lakini hakuna ile mtu mmoja akazungumza kwamba mimi nimeweza kumkacha mwenzie na vitu kama hivyo. Sasa na sababu ikawa haijulikani hawa watu wameachana kwa sababu gani. Sasa leo Diamond Platnumz kwenye interview yake ambayo ameifanya na Wasafi Media asubuhi leo amesema kwamba ameweza tuseme kama kutoa sababu ambazo zimeweza kuwafanya wao waweze kuachana. Hajataka kuzungumza ni kipi direct kimeweza kuwafanya wao wakaweza kuachana, lakini anasema kwamba kuna sehemu walikuwa wanakwenda vizuri zaidi na yeye alikuwa tayari kuweza kumuoa Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Kwa hivyo akawa ameshaacha mambo yake yote yale ya ujana ambao Diamond Platnumz tunafahamu anayo tangu kipindi kirefu kilichopita. Anasema kwamba kuna sehemu walikuwa hawaendi sawa, yani kuna vitu wanafanya ili wakutane sehemu fulani lakini hawakutani. Umeona bwana? Kwa hivyo hiyo ikasababisha wao washindwe kuwa wanaelewana katika familia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Diamond Platnumz anasema kwamba yeye aliamini kwamba Tanasha Donna ndiyo mwanamke ambaye anakwenda kumuoa, hadi ikafikia kwamba akaweza kumbadilisha dini na vitu kama hivyo, kumpeleka upande wa Uislamu. Anasema kwamba mmoja wa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha Tanasha Donna anabadili dini ni Ricardo Momo. Anasema kwamba alimuahidi hata zawadi ya kiwanja kama ataweza kulifanikisha swala hilo. Umeona bwana? Na unaambiwa Tanasha Donna ile safari ya Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz ndicho kipindi ambacho Tanasha Donna aliweza kubadili rasmi dini na kuingia kwenye Uislamu. Jana nadhani umeona kupitia mitandao ya kijamii Tanasha Donna bado yupo kwenye Uislamu akiwa anapiga futari mida ya jioni jioni ile kwamba tayari ni Muislamu safi kabisa, ambaye kwenye mfungo huu wa Ramadhani wakiwa chungu chao cha tatu hiki bado na yeye ameamua kubaki kwenye Uislamu na amefunga. Umeona bwana? Kwa hivyo yeye anasema kwamba walikuwa hawaelewani, sababu ambayo amesema hajaizungumza kutokana na kwamba mwenzake hajaongea. Labda mwenzake akiongea na yeye anaweza kujibu kitu, lakini kwa kuwa mwenzake hajaongea chochote na yeye hawezi kuongea chochote. Lakini ni kwamba ni kweli wameachana baada ya kuona kwamba kuna sehemu hawaendi sawa, kwa hivyo hawawezi kuendelea na maisha, future zao hazijulikani zitakwenda vipi huko mbeleni. Kwa hivyo ni bora wakapeana muda wa kupumzika na vitu kama hivyo, labda huenda wakaja kurudiana na vitu kama hivyo baada ya muda, kwa sababu inaonyesha kwamba Diamond Platnumz alimpenda sana Tanasha Donna na alihitaji kuweza kumuoa kabisa, licha ya figisu figisu nyingi ambazo tulikuwa tukizisikia, status nyingi sana kuhusu maisha yao ya ndani ya familia na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo, Diamond Platnumz hayupo tena kwenye mahusiano na Tanasha Donna na ndio hivyo wameweza kuachana. Kwa hivyo tunasubiria ni nini kitaweza kutokea huko mbeleni, na amekiri kwamba sasa hivi hayupo kwenye mahusiano yoyote yale, yeye ni single. Kwa hivyo ana focus zaidi kwenye maisha na vitu vingine, maswala ya ndoa na vitu kama hivyo anabidi apumzike kwa muda fulani, then baadaye ndio atakuja kutoa maamuzi kama anarudi kwenye mahusiano na mtu fulani au ataendelea kubaki single. Mimi naitwa AJ Ano Jose. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha unapata updates zote. Kitu cha msingi wewe subscribe tu kwenye YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele kutana notification kwa mtu wa kwanza kabisa kabisa kuna stories.